Pita dhidi ya Coastal Union. Wao walibakia na alama 33 baada ya kucheza michezo 25, wakishinda 8 na kutoa sare michezo 9 na kupoteza michezo 8 kadhalika, wakifunga mabao 17 na kuruhusu 22, na wako katika nafasi ya 7 wakishushwa na Coastal Union katika nafasi ya 6. Na nikwambie pia kwamba Ruvu Shooting wenyewe katika michezo 26 ambao wamecheza, wameshinda michezo 7 na kutoa sare michezo 9, ikiwemo mchezo ambao walitoa sare dhidi ya African Lyon, na wakiwa wamepoteza michezo 10 mpaka hivi sasa, na mabao yao ya kufunga ni 21, walioruhusu kufungwa ni 32, wakiwa na alama 33, nyuma ya Mbao Football Club. Hivyo wakishinda leo hii wanafikisha alama 33 sanjari na Mbao Football Club, lakini wao katika nafasi ya 11 ya msimamo. Wa mashabiki ambao wameweza kujitokeza kwa uchache wao ambao wamemudu, kumbuka kwamba leo ni siku ya Aljuma, hivyo wale ambao wamemaliza shughuli za ujenzi wa taifa mapema wameweza kujitokeza CCM Kirumba kushuhudia mtanange wa ligi kuu ya kandanda Tanzania Bara baina ya timu hizi mbili. Waamuzi wa mchezo wa leo Florentina Zabron kutoka Dodoma, yeye ni mwamuzi wa kati, na Charles Simon kutoka Dodoma, yeye ni line 1 akisaidiwa na Gaspar Keto kutoka Arusha. Ludovic Charles yeye ni fourth official. Mbao Football Club kikosi chao ambacho kilianza dhidi ya Coastal Union kina mabadiliko mawili pekee, na ni mabadiliko ya kumuingiza katika kikosi kijana Hamim Abdul Karim Hamahama ambaye anacheza leo kushoto upande wa winga, lakini Ndaki Robert ameingia kwenye kikosi baada ya mchezo uliopita kuingia akitokea bench. Leo hii mwalimu ameona ni bora kumwanzisha katika kikosi ambacho kinaanza leo hii cha kocha Ali Bushiri, miongoni mwa ndege ambao ni maarufu sana mabwana afya katika jiji hili la Mwanza ama maeneo haya ya kanda ziwa. Ruvu Shooting wao wenyewe chini ya kocha Abdul Mutik Haji wameanza hivyo, na leo hii hawana Hassan Dilunga katika kikosi wala Fuli Zuli Maganga. Badala yake safu ya ushambuliaji ikiongozwa na Isa Kanduru pamoja na Musa Saidi ambao leo hii watakuwa wakihakikisha kwamba kwa upande wa Mbao Football Club. Safari dakika 45 za kipindi cha kwanza ndiyo inaanza hivi katika uwanja wa CCM Kirumba. Ni mchezo kati ya Mbao Football Club dhidi ya Ruvu Shooting kutoka Mlandizi kule mkoani Pwani. Imewekwa pasi moja ndefu kule kwa Shabani Msala, amepita Musa Said, nini atafanya? Amefinya mtu wa kwanza, amegeuka Musa, kona.
Jaribio zuri anafanya Musa, angalia turning yake, lakini alijua kwa makadirio kwamba nilikuwa sijauacha mwamba kwa nafasi kubwa. Kwa hiyo
Haya, kwenda kuchonga kona moja ndani kule, inaparazwa kwenda nje, ni goal kick. Bado kwenda juu Dabi, nafasi ile kwa Mbao, bado zagazaga Siame shindwa kuweka mpira kambani ule, haukuanuka sawa sawa, lakini Siame alikuwa katika nafasi nzuri sana baada ya mpira ule kurejea na ukamkuta kwenye nafasi nzuri.
yani
Kwa pasi moja juu juu huku na kwenda juu, Ambrose ameiba Vincent Philipo Mayombya katika nafasi Mbao Football Club, nafasi ile kaa vizuri mlinda mlango Abdallah Rashid.
pasi nzuri wanacheza Mbao. Angalia namna jukumu ambalo kama analo Ndaki Robert ni kama lile analolifanya Siame kutokana na nafasi aliyoipata. Kaona namna mabeki walivyojaa, basi nimtengee mtu. Na hii ndio faida unapokuwa na watu kama aina hii.
Njohole ametenga mpira mmoja huku kwa Hamim Abdul Karim, Sharusha Filipo Njohole, Vincent Philipo jaza cross moja ndani huko, gonga mtamba paja na tolewa nje na mlinda mlango Abdallah Rashid, ni kona.
Marking nzuri anafanya golikipa, hasa kwa kufuatilia mpira tangu ulipotoka akiwa anauangalia, lakini pia akajua kwa namna mpira huu ni wa juu nisingeweza kuukamata. Angeukamata huenda ungemponyoka. Kaupaka mafuta umeenda nje.
Kwa kona moja ndani kule inachezwa na kutolewa nje na George Amani, ni kona nyingine. Anajaza kona nyingine ndani kule, anakwenda kucheza tena, ni kona ya tatu mtawalia kwa Mbao Football Club. Anakwenda kuchonga Amos Charles, jaza kona moja ndani kule, sasa ni goal kick. Anakwenda kufanya shambulizi Emmanuel Joseph Martin, bado anamiliki Ruvu Shooting.
Msala amepoteza. Akwenda kuweka pasi moja ndefu huku sasa kwa Ndaki Robert. Ameitenga tena. Siame! Hawakufanya yale ambayo wamefanya katika mchezo uliopita dhidi ya Coastal Union. Vijana wa Mbao Football Club mara hii wameutumia vyema uwanja wa CCM Kirumba na wanapata bao la kutangulia dhidi ya wapigwa kwata wa Ruvu Shooting. Pasi safi sana ya Ndaki Robert, very unselfish. Raphael Siame anaweka mpira ule katika kamba na kuiandikia bao la kuongoza Mbao Football Club. Na Siame sasa hili ni bao lake la pili kwenye TPL akifungia Mbao Football Club. Said Hamis ameweka pasi moja nzuri sana ile kwa Hamim Abdul Karim. Hamim, goal kick.
Maamuzi mazuri kwa mimi ambao mnaamini pia mipira ya mbali inaweza kuwasaidia.
Kwa mara nyingine tena Isa Kanduru anacheza foul.
Naam, hii ni wazi
Amani kwa pasi moja mbele kwa Shabani Msala, ameweza kuingia Shabani Msala, imetengwa Martin bado hajatoka sawa sawa. William Patrick amefinya mtu, Patrick anaondosha hamahama.
ambavyo ambao wamekuwa na mwendo hasa katika idara ya ushambuliaji, kwa maana muda wote wanakwenda.
Dakika 45 za kipindi cha kwanza zinakamilika katika uwanja wa CCM Kirumba baina ya Mbao Football Club dhidi ya Ruvu Shooting kutoka Mlandizi mkoani Pwani, na ni mlinda mlango Abdallah Rashid ndio ambaye ameshuhudia nyavu zake zikitikisika wakati kocha Abdul Mutik Haji akienda half time, wakati timu yake ikiwa nyuma kwa bao 1-0, ikiwa ni kipaumbele ama kifua mbele kwa Ali Bushiri ambaye timu yake imepata bao katika kipindi hiki cha kwanza. Pasi nzuri sana ya Ndaki Robert ikatumiwa vyema kwa ufanisi na Raphael John Siame, piga mpira ambao ulimshinda mlinda mlango Abdallah Rashid na kuihakikishia uongozi kwa kipindi hiki cha kwanza Mbao Football Club katika uwanja wake wa nyumbani.
Mwalimu atafanya nini? Kuongeza goli, dhamira pekee inawezekana ni kumuingiza Rajesh Kotecha, wasimame watu wawili.
Kabumbu imekwisha anza kwa awamu ya pili. Karibu sana CCM Kirumba. Karibu sana Mwanza kwa mara nyingine tena. Mchezo kati ya Mbao Football Club wanaongoza 1-0 dhidi ya Ruvu Shooting. Wapekela Raphael Siame amepita vizuri sana Amos Charles na amewekewa jaza maji ndani, kuna nafasi ile kwa Said Junior, kichwa chake kinashindwa kujaa wavuni na kwenda nje, ni goal kick
Namna alivyopiga mpira kwa kichwa ilikuwa ni kuparaza, na kwa uelekeo aliokuwa Saidi haikutakiwa kukaa kwa namna hiyo.
na ni kichwa huru kile.
Na hata uelekeo aliokaa Saidi hakustahili.
Ameondosha mpira ule Eric Mulilo, bado anamiliki Ruvu Shooting. Nafasi ile kwa Mtui imetengwa moja nzuri pembeni kushoto kule, nafasi, goal kick.
Kuingia kwa Mtui imekuwa ni faida. Kwanza anaonekana ana mwendo, na hii sasa inafanya sehemu za pembeni huku kwa mabeki wa pembeni kwa kidogo na kazi, kwa sababu ukiangalia upande aliopo yeye Filipo ana mwendo na
Pambana Manyama amefinya mtu mwingine, jaza cross ndani huku linadhibiti David Mwasa, bado anamiliki Kanduru, goal kick.
setup nzuri, Kandulu wa kuangalia goli wapi anapeleka, lakini hata alivyopiga huenda angeweza kuiandikia timu yake bao katika nafasi hiyo.
Jaribu kuondoka, Said Junior anapoteza mpira katika nafasi ambayo si nzuri sana. Kanduru gonga mtamba panya, mpira ule wa Isa Kanduru kama lingeliingia lingelikuwa ni miongoni mwa mabao mazuri sana kufungwa kwenye TPL.
Na nilisema mwanzoni kwamba sasa Ruvu Shooting kwa namna walivyokuwa wanacheza kipindi cha kwanza ni lazima wabadilike. Kubadilika ni kupiga mipira ya mbali. Na
Amewekewa tena Gervas Bernard, anabadilisha upande, jaribu kutenga mpira ule, Johole Goal kick.
Kazi nzuri amefanya Gervas Bernard. Angalia anatambuka watu takriban watatu na anatoa mpira sahihi. Lakini bado watu wengine walihitaji utulivu kwa sababu tayari alishaingia na kujua wapi anapeleka mpira.
Ibrahim Hashim Johole. Emmanuel Martin atafanya nini? Isa Kanduru ametia kisigino. Martin, mwamuzi Zabron anasema hakuna kitu kama hicho. Ndaki Robert ni Edward Manyama.
Edward Manyama namna alivyokwenda kwenye maeneo kwa sababu ni eneo lake la umiliki.
Emmanuel Joseph Martin wanalalamikia penalty, lakini mwamuzi anasema hakuna kitu kama hicho. Msala shuti lake linakwenda nje. Kisigino kile cha Kanduru kumtengea Emmanuel Martin ambaye alipiga kwa mguu wake wa kushoto, akasisitiza Mwasa kwamba umegonga tumboni kwangu.
Naam.
Ameupitia vizuri sana na wanafanya shambulizi sasa. Said Hamis Said Junior kwenda nje, na yeye mwenyewe pia akijutia maamuzi ambayo ameyafanya, licha ya kukiri kwamba ni shambulizi zuri amefanya.
Saidi amefanya shambulizi zuri, lakini pia option kwa namna mlinzi alivyokuwa mbele tuitarajia, kwa sababu mmoja alikuwa ameshapita, tuweke alafu Saidi aje huku kuiomba. Kwa hiyo inabidi tu Saidi kwa nafasi anazopata apunguze ubinafsi na aweze kuwapa wenzake mipira katika nafasi.
Gervas Bernard ameweka pasi moja nzuri sana ile kwa Raphael Siame. Goal kick.
Mbao wakipunguza ubinafsi katika sehemu ya ushambuliaji wanaweza wakapata goli nyingi sana kwa kupeana pasi kwa wakati. Lakini sasa kila mtu anaonekana anataka kujaribu.
Raphael Siame aliona yupo kwenye nafasi ya kumwadhibu Abdullah Rashid. Mkoa Ruvu Shooting na anachukua umiliki wa mpira sasa kupitia William Patrick katika nafasi upande wa kushoto kule, anakuja kufanya udhibiti usiokuwa halali Vincent Filipo Mayombya, na anaitwa na mwamuzi Florentina Zabron.
Vincent alianza kusukuma kabla ya kucheza mpira, na
Kadi manjano tayari imeonyeshwa kwa Vincent Filipo Mayombya.
Vincent aliona kusukuma ndio dawa pekee kabla ya kucheza mpira. Kwa alisukuma na ndio akauchukua umiliki wa mchezo. Kwa maana yote
Kwa mpira moja ndani kule, anacheza mlinda mlango Metacha. Nafasi tena anakamata tena Metacha Mnata. Two fantastic saves.
Metacha Mnata anadhihirisha tangu msimu wa kwanza anacheza Mbao, alionyesha kwamba ana uwezo na hatimaye anapata nafasi tena kwa kurejea baada ya kwenda prison mwanzoni, lakini anaonyesha tangu amekuja Hashimu hatumuoni. Kwa hiyo inaonyesha kabisa kwamba lilikuwa chaguo sahihi kumrejesha kwenye timu ya Mbao.
Amekuwa na utulivu mzuri sana. William Patrick anatafuta nafasi. William Patrick jaza kona moja ndani ku nachezwa Njohole. Edward Manyama, Baraka Mtui amembabatiza Rajesh Kotecha ni wakuru.
Na yeye ndo alikuwa jirani na mpira. Kuacha mtu atoke nyuma kuja kuchukua, ina maana unatoa
Nafasi kwa Bernard, imegonga mtamba, imegonga mwamba, inatolewa nje kama mzaha na maskhara hivi.
mmoja wa wachezaji ambao wanacheza flexible sana, Gervas Bernard. Kwanza ni mdogo, lakini pia amekuwa akifanya vitu vya tofauti katika michezo kadha wa kadha ambayo mwalimu amekuwa akimuingiza dakika za mwishoni. Kwanza ana uwezo wa kwenda.
Kama ule mpira ungeingia wavuni, mlinda mlango Abdallah Rashid ndio angeamini kwamba kuna kipindi mpaka vifuu vikiwa vingi la kushambulia kwa Mbao. Amos Charles akakona moja chini chini, anacheza Shabani Msala, unarejea tena kwa Amos Charles, anajaza cross nyingine ndani huko, anakwenda Metacha, mchezo unaokolewa, wanarejesha kwa kichwa kwa mlinda mlango, wanakuwa salama zaidi Mbao. Na msitu wa walinzi ambao walikuwa tayari wamekwisha mzonga, na kipenga cha mwamuzi Florentina Zabron kinasikika katika uwanja wa CCM Kirumba na kikihalalisha ushindi wa Mbao Football Club katika uwanja wa nyumbani dhidi ya Ruvu Shooting.
Naam. Hata
Bao pekee na la ushindi likiwa kwa kimiani na Raphael John Siame.
Bao ambalo limepeleka alama 3 na sasa Mbao kufikisha alama 36 kwenye msimamo wa TPL, na Ruvu Shooting wakiendelea kusalia na alama 30 katika msimamo wa ligi kuu ya kandanda ya Tanzania Bara, na wakiendelea kutokuwa na matokeo ya ushindi baada ya mchezo wa nyuma yake kutoka sare dhidi ya African Lyon. Lakini CCM Kirumba pia imekuwa si nzuri sana kwa wao baada ya kushindwa kupata matokeo ya ushindi na kuwarejesha katika njia ya ushindi kwenye TPL. Mbao wakimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kile ambacho wamefanikiwa kukipata katika dakika 90 za mchezo huu, wakizingatia kwamba wametoka kwenye matokeo mabaya katika uwanja huu huu wa nyumbani na michezo miwili ya nyuma hawakupata matokeo ya ushindi. Hatimaye wamefanikiwa kupata alama 3 kwenye ligi kuu soka Tanzania Bara dhidi ya Ruvu Shooting. Mimi ni Alwatan Ramadhan Goda kutoka CCM Kirumba jijini Mwanza. Mbao Football Club 1, Ruvu Shooting 0. Bye bye kwa sasa.
Naam, hatimaye lile jinamizi la Mbao FC kupoteza michezo mfululizo limeishia hapa leo baada ya kuwafunga Ruvu Shooting kwa bao 1-0 kwa bao ambalo limefungwa na Raphael Siame. Utakumbuka katika mchezo uliopita Raphael Siame alikuwa shujaa kwa kusaidia kuokoa maisha ya mchezaji mwenzake wa timu pinzani Adeyum Ahmed wa Coastal Union, na leo amekuwa shujaa kwa kuisaidia timu yake kupata pointi 3 muhimu katika uwanja wa nyumbani. Rafa Siame, hayo matukio mawili, la kwanza la kuokoa maisha ya Adeyum siku ile na leo kuipata timu yako pointi 3, yana maana gani katika karia yako kwa siku hizi mbili?
Mimi kwanza nashukuru Mwenyezi Mungu tumemaliza mechi salama na tumeweza kupata ushindi, kwa sababu tuna michezo mingi inaendelea hapa. Kwa hiyo naamini tutapambana kwa sababu tunamsikiza mwalimu anachotuelekeza na tunafanya vile.
Baada ya goli lilofunga, lakini majaribio mengi ulikuwa ukiyafanya yalikuwa akikosa malengo golini, kwa maana kwamba ulikuwa ulenge goli, unapiga shuti kubwa lakini linaenda nje. Ni hamaki uliokuwa nayo, labda furaha ya kuwa umefunga goli kabla ya hapo, au ni kitu gani hasa?
Hapana, sio furaha, ila tunajaribu kwa sababu usipojaribu kupiga huwezi kufunga. Kwa hiyo tunajaribu, tunapiga, Mungu anasaidia kama hivyo tunapata goli.
Wachezaji wanaofunga mashuti ya mbali kama vile makubwa kama yale, ni maana huwa wanafanya mazoezi makubwa sana, kwa maana kwamba akienda mazoezini kabla mazoezi ya kawaida hajaanza na mwalimu, yeye anaweza akajaribu mashuti 10 peke yake au hata 20, mengine mpaka 50. Wewe unajaribu mara ngapi labda ili uwe na uhakika kwenye mechi uweze kufunga kama ambavyo unataka ufunge?
Mimi huwa najaribu mara 20, lakini mwalimu pia kuna training inatokea kwa ajili ya kupiga kila baada ya mazoezi kuisha.
Kwa hiyo mara 20 wewe mwenyewe binafsi, kabla ya mazoezi au baada ya mazoezi ya mwalimu?
Yeah. Kabla ya mazoezi.
Baada ya mazoezi ya mwalimu hufanyi tena, inabidi uongeze kwa ajili upate ule uhakika wa kufunga.
Hapana.
Kazi nzuri, lakini pia niko na Isa Kandulu, mshambuliaji aliyesimama peke yake katika safu ya ushambuliaji ya Ruvu Shooting leo. Isa Kandulu, mchezo huu mmeupoteza wapi?
Kwanza kabisa tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu game ni mchezo unatokea kwa makosa yoyote, na jamaa wamebahatika kutufunga, lakini sisi pia tumepata nafasi. Kama tungeweza kuzitumia vizuri bado tungekuwa tunapata ushindi, isipokuwa wamepata nafasi na wamezitumia. Ni umakini tu tumeukosa sehemu ndogo ndogo, hata mwalimu ameona, na hata hivyo half time walivizungumzia baadhi ya vitu. Nadhani kwa game zinazokuja na yeye atarekebisha. Hata sisi wenyewe wote tunajisikia uchungu kupoteza game ya leo, sababu na sisi wenyewe tulikuwa tunataka tukae katika sehemu nzuri.
Muda mwingi ulionekana kulalamika sana uwanjani, ulicheza faulo ya wazi kabisa, refa akapuliza filimbi, lakini ukabisha sana. Nini kilikuwa kichwani kwako wakati ule?
Kwa muda ule, kutokana na mpira nilikuwa nimeumiliki, alafu nilivyoenda kugeuka pale nilikuwa nimehisi kama nimeuficha mpira kwa sababu niliutani na kugeukia upande huu. Yule mtu aliyokuja alinigonga yeye, alafu akalalamika, kapewa kadi. Kwa hiyo hata mimi mpaka sasa naona bado najiuliza vipi, kwani pale nimeinua meno ama nimegeuka na mpira yeye ndo kanigonga? Lakini kwa sababu ni matokeo na mimi ni mchezaji, muda mwingine siwezi kuona makosa. Muda mwingine naweza kuona naonewa yaliyokuwa nimefanya makosa. Yote kwa yote mimi namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu waamuzi ndo watu wa mwisho.
Ulipiga shuti moja likagonga mwamba, unaweza kuzungumziaje ile?
Kwa striker katika mpira ni sehemu mojawapo katika kupiga. Yaani ninapokuwa katika uwanja lazima nitafute nafasi za kupiga kama nitakuwa nimekosa njia nyingine ya kutafuta goli. Kwa hiyo sehemu ya kupiga ni sehemu yangu ya kazi sana, lazima nifanikishwe katika hilo. Ndio maana najaribu sana kupiga kwa sababu tunaamini katika kupiga ndo tunapata magoli. Hata wao wamepata goli kwa njia ya kupiga. Naam, nashukuru.
Mwalimu, Unaweza ukazungumziaje performance ya timu yako kwenye mchezo wa leo?
Namshukuru Mungu, performance ilikuwa nzuri kwa sababu ukiangalia mechi tangu dakika ya kwanza mpaka dakika 90 tuna maintain si yetu. Kwa performance ilikuwa nzuri, lakini kitu kilichotuangusha, striker walikosa utulivu na tukakosa magoli mengi leo. Ukiangalia katika mechi tulikosa magoli mengi, hakuna kama mechi ya leo.
Muda mwingi ulikuwa ukionekana kulalamika, ukilalamikia wachezaji wako, ukimwamkia mwamuzi, hata mwamuzi wa akiba ulikuwa kama unamkumbusha, kwa maana kwamba wakiwa wakipata mpira Mbao, kipa Mbao akipata mpira unataka afanye ambavyo unataka wewe. Ni nini ile
No, unajua leo Mbao wamekuwa kama timu za Kiarabu. Baada ya kupata goli ukiangalia unaweza kusema kama dakika 20 nzima zimepotea. Ukiangalia na Azam bahati nzuri walikuwa wanaonyesha ile mechi, mtu akipigwa kidogo anajiangusha, sometimes anaanguka chini watatu kwa pamoja. Kwa hiyo nika tangu before na najua matokeo yatokea, nikamwambia sikiliza nani hawa wanajiangusha. Ba afterwards mtakuja kuweka dakika 3. Na vile vile mpira kumaliza baada ya dakika 6 ameweka dakika 3, nikamwambia nimekwambieni sisi tunafeli, maarifa yetu sio wazuri, lakini wana hofu kuongeza dakika 10 dakika 5 kwa sababu si wanahofia nini? Lakini mpira leo ukiangalia saa kimantiki at least dakika 7 uongeze. Kwa sababu ukiangalia goalkeeper mara ngapi anajiangusha na kupiga nje. After haileti hata machera, tuseme kitu machera hapo hapo anajipangusa arudi tena uwanjani. Haionyeshi bana kataki, haonyeshi hata kadi. Umeona? Tatizo lilikuwa hilo, ndio maana kabla before bwana mechi ya ugenini mimi nazijua. Tukisha mechi ya ugenini tatizo kinakuwa hivyo, marefari wanaogopa opponent team za upande wa pili wanakuwa dakika na pesa kuzibina. Tungefungwa sisi na kwamba zingekuwa dakika 8 9. Lakini tumefungwa sisi wageni, ndio inapokuwa hivyo. Kwa hiyo naamini kwa hivyo tutakawia kuendelea.
kwenye timu yako? Nini way forward baada ya mchezo huu, makosa ambayo umeona katika mchezo wa leo unarekebisha vipi kuelekea mchezo ujao?
Namshukuru Mungu timu yangu leo ilikuwa haina makosa mengi. Kwa hivyo najua mentally sana kwenye striker. Striker power tumepiga, lakini kwa tuna target na utulivu, kwa sababu kwa magoli mengi alikuwa mtu peke yake afunge anakosa utulivu. Kwa hivyo najua pa kuanzia wapi. Nitadili sana na striker kwa mechi ijayo.
Goli lililofungwa unahisi kwamba kipa angeweza kufanya zaidi ya pale kuokoa?
Yeah, goalkeeper kwa upande mmoja kachangia, sababu ule mpira ulikuwa hauwezi kudakwa. Ule mpira lazima alikuwa upanchi. Yeye goalkeeper kataka kudaka, lakini ndio yeye mental yake ilikuwa mental, kwa sababu decision yote kitu kilikuwa hukiwezi katika goalkeeping, mwanzo namba punch. Hasa ile kaitumia badala ya punch kaitumia kudaka. Wakati alikuwa punching yule utoke kona. Hilo tatizo lilikuwa kwa goalkeeper leo.
Dakika ya mwisho kabisa kidogo tena haruhusu goli kama la hilo, mpira ambao ulipigwa mbali ukaenda ukagonga nguzo ukarudi na wewe mwenyewe ukashika kichwa. Unaizungumzaje performance ya kipa wako kwa leo kwa jumla?
Leo ilikuwa sio, unajua kwa sababu humlaumu, kwa sababu kama pale ukiangalia dakika 45 nzima tunashambulia. Kwa hivyo naye mental yake ikatoka kama hawa wanaweza kupata mpira wakaiteki kwa counter attack. Kwa hivyo wale ambao walipopata ile goalkeeper yuko tayari na kila kitu kwa upande wa pili. Kwa hivyo kajisahau majukumu yake, ndio mpira ukagonga posti ukatoka.